Yes, mambo vipi mtazamaji wa MK Habari? Natumaini uko poa kabisa. Niko hapa kuzungumza taarifa ya kimichezo na burudani zile ambazo zimejiri hivi sasa. Bana, kitu ambacho nataka kuzungumza hapa ni kiufupi tu, itakuwa ni dhambi kubwa sana kama Simba Sports Club wataruhusu bao katika uwanja wa nyumbani dhidi ya Stellenbosch ya Afrika Kusini. Itakuwa ni dhambi kubwa mno na huenda ikawatesa sana kama wataruhusu bao kwenye huo mchezo. Kwa sababu Stellenbosch mpaka hivi sasa mechi sita ambazo wamecheza katika uwanja wao wa nyumbani pale kwa Madiba hawajaruhusu bao lolote, wameondoka na clean sheet kwenye michezo sita mpaka hivi sasa. Kwa hiyo unajaribu kuangalia ni miongoni mwa timu ambayo iko very matured wanapocheza katika uwanja wao wa nyumbani. Aise, ameenda bingwa mtetezi pale Zamalek pale Afrika Kusini, mechi imeisha sare tasa, sare ya bila kufungana. Na ukijaribu kuangalia siku zote huwa tunazungumza ili uweze kuwa bora, kama huwezi kufunga basi usifungwe. Kwa hiyo najaribu kuangalia Stellenbosch wanaenda na hiyo falsafa, hawafungwi kurahisi rahisi, yaani wao ni ngumu sana kupasua ule ukuta wao, lakini wao wanaweza kukufunga bao moja tu wakaondoka. Jana wamecheza mchezo wao wa ligi wameshinda bao moja, wao hawajaruhusu bao lolote wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo bana, hii inaweza ikawatafuna sana Simba Sports Club endapo wataruhusu bao katika uwanja wao wa nyumbani, na dimba ambalo wataenda kulitumia ni dimba la New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar dhidi ya Stellenbosch ya pale Afrika Kusini. Lakini nawapa kodi hii hapa muzingatie. Mamelodi Sundowns yupo kwenye nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu baada ya kuwatoa wale Esperance Sportive de Tunis. Lakini Mamelodi Sundowns huyu ambaye ni bingwa wa AFL ile bana amepasuka mara mbili na hawa wa Stellenbosch nyumbani and away kwenye ligi ya ndani ya South Africa ile PSL ile. PSL ile amepasuka mara mbili Mamelodi Sundowns. Yaani licha kwamba ni bora na wachezaji hatari akina Shalulile, akina Mokoena, akina Ronwen Williams. Bana, Ronwen Williams ameruhusu bao kwenye mchezo dhidi ya Stellenbosch. Yote miwili tena ya ligi wamekubali. Yaani Stellenbosch amechukua pointi 6 mbele ya Mamelodi Sundowns. Lakini kuna Orlando Pirates miongoni mwa timu ambayo inazungumzwa kuwa gumzo kwa hivi sasa barani Afrika ni Orlando Pirates, ambapo wana vijana bora kabisa akina Mofokeng, akina Kota, wanafanya mambo makubwa. Ukimpasua Al Ahly nyumbani kwao pale pale International Cairo, wakampasua RS Belouizdad, wakampasua MC Alger. Lakini hawa Orlando Pirates bana nao wamepigwa mara moja na Stellenbosch. Kwa hiyo vigogo wote